Kwa jina naitwa Dr. Mwanyika. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku. Lakini pia wewe kama ni mara ya pili kuweza kutembelea video zangu, unaweza ukanifanyia upendeleo na kuweza kusubscribe hapo chini, kwa sababu kama ukiangalia hapo unaona kwamba asilimia 30.7 au ndio wameweza kusubscribe na wanaangalia video zangu, lakini zaidi ya asilimia 65 wao hawajaweza kusubscribe na wanafuatilia video zangu na wanasikiliza. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kusubscribe na kuweza kushare video hizi, au ikiwezekana weka like kwenye video hizi ili kuweza kuzisambaza zaidi, ili watu wengi waweze kujifunza kuhusiana na afya ya ujauzito, lakini pia afya ya mama na mtoto. Kama wewe ni mojawapo ya mjamzito au katika kipindi fulani ushawahi kuwa mjamzito, ulipokuwa unaenda kliniki au unapohudhuria kliniki kwa mara ya kwanza au mara ya pili, kuna kipindi fulani ambapo yule mhudumu wa afya aliweza kufanya kupima urefu kutoka kwenye kinena mpaka kwenye sehemu ya juu ya tumbo lako ambayo tunasema kwenye fundus au sehemu ya juu ya mfuko wa uzazi ambao ni kwa nje, na aliweza kutumia kifaa kama hichi ambacho tunaita ni tape measure. Na anasema kwamba wanakuwa wanapima urefu huu mara nyingi unakuwa na maana mbalimbali. Sasa kuna madhumuni ya kuweza kufanya kipimo hichi ambacho huwa kinakuwa na maana nzuri sana katika kipindi cha ujauzito. Tunasema kwamba kuna malengo makuu mawili au zaidi ambayo yanaweza kawa yanafanyika. Jambo la kwanza, kwa nini wanapima urefu huu, ni kwamba tunapima urefu huu kuweza kujua kwamba ule ukuaji wa mtoto je, unaendana na ukuaji wa tumbo, yani umri wa mimba uko sawa sawa na ukuaji wa mtoto tumboni. Lakini pia tunaweza kujua kuwa mtoto aidha ni mdogo zaidi kuliko umri wa ujauzito, manake anakuwa hata ukuaji wake hauko vizuri katika kipindi cha ujauzito. Lakini pia kwa kutumia kipimo hichi mara nyingi unaweza kujua ule wingi wa maji au upungufu wa maji kwenye mfuko wa uzazi. Lakini pia ili kuweza kufanya na kujua zaidi kwamba wingi wa maji, unaweza kufanya ultrasound na vipimo vingine ambavyo viko very advanced. Urefu huu ambao unaweza kupimwa huwa inategemeana na kuna kipindi fulani ikifika ambapo unaweza ukawa kuna uwiano kati ya urefu huu na umri wa ujauzito, na sio katika kipindi chochote kile ambacho ukiweza kupima katika ujauzito basi urefu huo unakuwa na uwiano sawa kabisa au uwiano wake unakuwa ni sawa na umri wa ujauzito. Sasa tunasema kwamba kama ukiangalia kama unavyoweza kuona kwenye picha ni kwamba endapo kama ule mfuko wa uzazi utakuwa kwenye sehemu ya kinena pale, mara nyingi tunasema kwamba umri wa ujauzito unaweza kuwa na wiki 12 ambayo ni sawa na miezi 3. Lakini pia endapo kama urefu huu baada ya kupima kutoka kwenye mfupa wa kinena au tunaita ni pubic bone mpaka kwenye sehemu ya katikati kati ya pubic bone au kinena na kitovu, mara nyingi mimba inakuwa na wiki 16 ambayo ni sawasawa na miezi 4. Lakini pia endapo ipo kama sehemu ya juu kidogo tu kabla hujafika kwenye kitovu, mara nyingi mimba inakuwa na wiki 20 ambayo ni sawasawa na miezi 5. Lakini pia endapo kama ukipima urefu huu kutoka kwenye kinena mpaka kwenye kitovu, mara nyingi mimba inakuwa ina wiki 22 ambayo ni sawasawa na miezi 5 na wiki 2. Lakini pia kama itakuwa juu kidogo ya kitovu, urefu huu ukafika mpaka juu kidogo ya kitovu, mara nyingi tunasema kwamba mimba yako inakuwa na miezi 6. Sasa kwa kawaida tunasema kwamba kuanzia miezi 6 mpaka wiki 36 ambayo ni sawasawa na miezi 9 ndipo ambapo urefu huu huwa unakuwa na uwiano sawa sawa kabisa na umri wa ujauzito. Ni kwamba kuna mambo ambayo huwa yanapelekea au yanaweza kuathiri urefu huu ambao unakuwa katika sentimita. Jambo la kwanza ambalo linaweza kuathiri ni kuwa na shida ambayo tunaita kwamba ni kiriba tumbo au obesity kwa baadhi ya wajawazito, kwa sababu wanakuwa wamejaa mafuta sehemu ya mbele ya tumbo. Matokeo yake ni kwamba urefu huu endapo ukipimwa mara nyingi unatoa majibu ambayo si sahihi. Kwa hiyo unaweza kukuta urefu upo ni mkubwa zaidi kuliko umri wa ujauzito na inaleta changamoto. Na hii inatokea kwa wajawazito ambao wana BMI kuanzia 30 kg per meter square mpaka zaidi na kuendelea, labda 40 na kuendelea. Lakini pia kwenye mimba za mapacha pia huweza kuathiri, na mara nyingi tunapima kwenye mimba ya mtu ambaye amebeba mimba ambayo ya mtoto mmoja tumboni. Sababu nyingine namba 3 ambayo inaweza kuathiri ni mtoto mkubwa ambao tunaita ni big baby ambao wanakuwa na kilo zaidi ya 4 na kuendelea. Lakini pia kuna ukuaji wa taratibu wa tumboni ambao tunaita ni intrauterine growth restriction ambayo inaweza kutokea kwa mtoto kutokana na changamoto mbalimbali ambazo mjamzito anaweza kuzipata. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea ni maji kidogo. Mjamzito unapokuwa na maji kidogo tumboni ambayo tunaita kwamba ni oligohydramnios. Mara nyingi unaweza kupata changamoto, kwa mfano kupasuka kwa chupa na ukawa unapoteza maji kidogo kidogo, na mwisho wa siku ukawa una maji kidogo kwenye mfuko wako wa uzazi, na hii inaweza kuleta changamoto ya ukuaji wa mtoto. Lakini pia kuna mambo mengine, kwa mfano maji mengi ambayo tunaita kwamba ni polyhydramnia au tunaita kwamba ni hydramnia. Mtoto anaweza kawa ndani kuna maji mengi, na hususani unapata wajawazito mbalimbali ambao wanakuwa na magonjwa fulani fulani, kwa mfano hata wajawazito ambao wanakuwa na magonjwa kama ya kisukari. Sasa kwa kawaida hii tunaifanya kwamba tunaita ni Fundal Height. Mara nyingi tunaifanya ili kuweza kufanya kama check up, ili kuweza kufanya njia nyingine ambazo ni advanced level, na unaweza ukafanya ultrasound ili kuweza kujua kuna changamoto gani au kama kuna ukuaji ambao ni wa taratibu wa mtoto au ukuaji ambao ni sivyo wa mtoto tumboni. Kwa hiyo kwa kufanya njia ambayo hii tunasema kwamba ni Fundal Height, tunaweza kujua kwamba aidha ukuaji wa mtoto hauko sahihi au uko. Sasa tungeweza kuzungumzia kuhusiana na kwamba uwiano uliopo kati ya mimba lakini pia na urefu huu. Tunaweza tukajifunza kupitia chati na ndaelezea kidogo kuhusiana na chati.
Sasa kwa kawaida urefu huu ni kwamba mara nyingi unapopima kuanzia wiki ya 24 mpaka wiki ya 36 ndipo ambapo kunakuwa na uwiano ambao ni sahihi, urefu ambao upo na umri wa ujauzito. Mara nyingi urefu huu unapokuwa kwa mfano labda sentimita 24, mara nyingi ujauzito wako unaonyesha kwamba una umri wa wiki 24, na endapo kama kunakuwa na utofauti, mara nyingi utofauti huu usizidi 2 au kupungua 2. Kwa mfano kama urefu huu ukaonyesha kwamba una sentimita 24, maana yake umri wa ujauzito wako utakuwa na wiki 24 kama nilivyosema mara kwanza. Lakini endapo kama urefu huu utakuwa 22 na mimba yako ikawa na wiki 24, kunakuwa hamna shida. Au urefu huu ukawa na sentimita 26 na umri wa ujauzito wako ukawa na wiki 24, inakuwa haina shida. Lakini kama urefu huu umezidi kuanzia sentimita 3 na zaidi au sentimita 2 na zaidi, mara nyingi hapo kunakuwa na changamoto na utahitaji kufanya vipimo vingine, kwa mfano kama ultrasound ili kuweza kujua umri wa ujauzito wako. Kwa hiyo kama nilivyosema mara kwanza, mara nyingi kuanzia wiki 24 mpaka wiki ya 36 ndipo ambapo huwa unakuwa na uwiano ambao ni sahihi zaidi kuliko ukifanya tofauti na huo muda. Maana ukifanya chini ya wiki 24 mara nyingi kunakuwa na tofauti, lakini ukifanya zaidi ya wiki 36 kunakuwa na utofauti. Lakini pia urefu huu utakuwa unaendana na umri wa ujauzito wako kama wewe huna zile changamoto ambazo nimeweza kuzitaja hapo nyuma, kwa mfano kama kuwa na uzito wa kupindukia au kuwa na kiriba tumbo ambao tunaita ni obesity, ambao huweza kuathiri ukubwa wa tumbo na mwisho wa siku ukapata urefu ambao si sahihi au ukawa hauendani na ujauzito wako, na sababu nyingine nyingi ambazo nimeweza kuzitaja hapo nyuma. Tukiangalia kwa mfano kama hapa, kwa mfano hii urefu ukiwa katika sentimita, kwa mfano zikiwa sentimita 24 kama mnavyoona kwenye doti nyekundu hapo, mara nyingi tunasema kwamba umri wa ujauzito wako unakuwa unaendana na ule urefu wako, maana yake utakuwa na wiki 24 na umri wa ujauzito unakuwa katika mfumo wa wiki. Lakini pia kwa mfano mimba yako au sentimita zako ambazo mhudumu wa afya aliweza kupima ikawa ni sentimita 30, maana yake zitakuwa zinaendana na umri wa ujauzito wako ambao utakuwa na wiki 30. Hii ni kwa wale ambao wanakuwa hawana changamoto ambazo nimeweza kutaja mara ya kwanza, lakini pia huathiriwa na sababu nyingine nyingi sana. Hivyo ndivyo inavyoonyesha kwamba uwiano uliopo kati ya urefu huo ambao upo katika sentimita, lakini pia na umri wa ujauzito ambao upo katika mfumo wa wiki na sio miezi.
Sasa ikionekana urefu umeupima na ikaonekana kwamba labda ni sentimita 22 na umri wa ujauzito wako ni wiki 24, mara nyingi inakuwa hamna changamoto. Endapo kama utapima urefu zikazidi sentimita 2 au kupungua sentimita 2, inakuwa haina shida na mara nyingi tunasema ni kitu cha kawaida. Lakini endapo kama imepungua sentimita 3 au imeongezeka sentimita 3, maana yake kuna shida au kuna vitu ambavyo vimeweza kuonyesha kwamba kuna changamoto katika ukuaji wako wa mimba yako. Lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba endapo kama kutakuwa na upungufu wa hizi sentimita zaidi ya 3, maana yake inaonekana kwamba ndani kuna ukuaji mbovu wa mtoto wako ambao tunaita ni intrauterine growth restriction, ambao ni mbaya zaidi hususan katika ukuaji wa mtoto.